Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala an-nikaha ahada asbabi imarati ad-din. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wa darsa na wale wote ambao wanatufuatilia hatua kwa hatua juu ya darsa zetu hizi. Hivi sasa tuko ndani ya muda muwafaka tukiwa na somo letu la fiqhi kwenye mkarara wetu Nuru Shababi fi Nikahi. Leo hii darasa letu litahusiana na haki zinazolazim kwa mume kufanyiwa na mke wake. Hukuku zauji ala zaujatihi, haki za mume zinazolazim kufanyiwa na mke wake. Tayari darasa lililopita tulizungumzia juu ya haki za wajibu, yani zinazolazim kwa mke kufanyiwa na mumewe, na hiyo ni kuonyesha haki sawa kwa wote, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, na wana hawa wanawake katika haki za kufanyiwa na waume zao mfano wa zile haki ambazo zinalazim kwao kuwafanyia waume zao. Sasa leo hii kaa vizuri ndugu Muislamu, ili tuende pamoja kwenye darasa hili muhimu mno juu ya kuzitambua baadhi ya haki za wajibu zinazolazim kwa mume kufanyiwa na mke wake. Kama wewe unaye mke au baadaye utakuwa una mke, basi ni haki yako kuzijua haki zako binafsi zinazolazim mkeo akufanyie, kama vile ambavyo na mke alikuwa anapaswa kujua haki zake za wajibu zinazolazim kufanyiwa na mumewe. Sasa tukiwa tunaanza kwenye mlango huo, hukuku zauji ala zaujatihi, haki za mume zinazolazim kufanyiwa na mke wake. Haki ya kwanza, taatuhu fima ya'muru bihi. Taatuhu ni kumtii yule mume, fima ya'muru bihi, katika yale anayoyaamrisha hayo, taliman, pamoja na kuwa kana dhalika fi taati llahi taala, yatakuwa hayo yamo ndani ya kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu, lakini mume kayaamrisha yafanywe kwake, kwa hiyo yatakuwa anamtii mumewe, lakini kwa upande wa pili yatakuwa anamtii Mola wake. Kwa hiyo mwanamke yoyote mwenye mume au yule ambaye ataolewa ajue kwamba mumewe ndiye rais wake, na akilijua hilo kwamba mume ndiyo rais wa nyumba, yani mkubwa wa nyumba, basi ni haki yake kumtii mumewe kwa yote yale yatakayoamrishwa yaliyokuwa yako kwenye upande wa wema, yani kumtii mumewe, lakini kwa mambo yale ya wema yasiyokuwa ya madhambi. Na ajue mwanamke wa Kiislamu kwamba sehemu ya utii kwa mumewe ni sehemu inayosababisha pepo na ndiyo wema wake, kwa sababu Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, fasalihatu qanitatun, wanawake wa peponi ni wale ambao duniani walikuwa ni watiifu kwa waume zao. Fasalihatu, wanawake wema, Ambao wanastahiki kuingia peponi qanitatu ni wale watiifu kwa waume zao kwa yale ambayo wataamrishwa na ndani yake yako kwenye mlango wa kheri, ima upande wa kheri. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye hamtii mumewe kwa yale anayomwamrisha, nayo ni mazuri, Mungu anayaridhia, mwanamke huyu anakuwa ni aswi, na akiendelea na mwendelezo huo, linalotarajiwa siku ya Kiyama ni kwenda kuadhibiwa, na itakuwa kwake yeye ujane ulikuwa una kheri kuliko kuingia kwenye ndoa na huku hatekelezi haki za mumewe, ikiwemo hiyo kumtii. Tumefahamiana eh? Hiyo ilikuwa ni haki ya kwanza inayolazim kwa mwanamke kumfanyia mumewe, kwamba inalazim kwa mume afanyiwe na mke wake, ni kumtii kwa yale yanayomwamrisha, tena yawe ni yale yaliyo kwenye upande wa kheri. Mume anaweza kuamrisha jambo baya, pengine kumwambia mke wake waende ngoma wakacheze, waangalie maasi haya. Mwanamke hatakiwi kumtii mumewe, bali kila analo uhakika na hana shaka kwamba hili kumtii kwangu itakuwa pia nimemtii Mola wangu, basi ni wajibu kumtii mumewe juu ya hilo. Haki ya pili inayolazim kwa mwanamke kumfanyia mumewe, au kwa lugha nyingine inayolazim juu ya mume kufanyiwa na mke wake, antasuna irdhahu, antasuna irdhahu, ahifadhi heshima ya mumewe. Antasuna irdhahu, ahifadhi heshima, yani cheo cha mumewe. Mumewe pengine ana cheo fulani, ni mwalimu, ni muhadhiri, au ana heshima fulani tu, basi yeye mwanamke ailinde heshima hiyo, isijekuwa kama mwanamke mmoja mumewe alikuwa ni mwalimu, basi ikafika muda akaongeza mke mwingine, basi yule mwanamke alikuwa huwaambia wenzake anapomwona mumewe, ndo mnakiona kishehe kile hakina chochote kile. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hatakiwi kumtia tope mumewe au kumtia rangi nyeusi, bali aihifadhi heshima yake. Huku nje anaitwa shekhe, naye mwanamke nyumbani amuite shekhe. Huku nje anaitwa mwalimu mumewe, basi na ndani amuite mwalimu. Na mume wangu si chochote si lolote mbele ya lugha mwalimu. Tumefahamiana eh? Mwanamke yoyote mumewe anapokuwa ni mwalimu, basi hilo ndilo jina bora kuliko kumuita mume wangu, bwana wangu na vingine vingine ambavyo huitwa watu wengine wasiokuwa walimu. Ile kumuita mwalimu basi ni heshima kubwa, kwa sababu ndivyo anavyoitwa huko nje. Tumefahamiana eh? Wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wao walikuwa wanasema Rasulullah, hawasemi mume wangu. Labda baada ya kufa ndo Mama Aisha kalisema hilo, lakini wakati ule wa dhahiri ya maneno na kuwaongoza watu wanasema Rasulullah, kwa sababu ndivyo anavyoitwa na ndiyo heshima kubwa. Kwa hiyo haki ya pili ya mume inayolazima afanyiwe na mke wake yule mke, antasuna irdhahu, kuhifadhi heshima ya mumewe. Mumewe ana heshima, basi hata nguo, yani mavazi yawe ni ya kiheshima, kwamba vile alivyo mumewe ndivyo anavyotakikana na yeye awe, kwa maana wafanane. Halafu wa antara malahu, na aichunge mali yake. Kama mume ana mali, basi mke aichunge. Maswahaba wake zao wake wa maswahaba walikuwa wanachunga wanyama waume zao. Pengine mume kadharurika, anaumwa au kenda vitani au kasafiri tu, basi wao wanawashughulikia wanyama wa waume zao, yani mali ile.
Kuna mwanamke mmoja aliachwa kisa na sababu tu mumewe anafuga kuku wa mayai. Ile kuambiwa asaidie tu siku pale ambapo mume ameondoka, tena pengine kwenda kuuza hayo mayai mengine, basi akija mayai yote kuku ashayala, hakuokota, na ikabidi mwanamke huyu aachwe, na palikuwa pana haki ya kuachwa kwa sababu hajui kuishi na mume, kwa maana hawezi kuhifadhi mali ya mume. Kwa hiyo ni wajibu wake mwanamke, mumewe ana kuku, basi awashughulikie, walale pazuri, watage vizuri, kwa sababu ni sehemu ya mali ya mumewe. Kawekwa dukani, asiweke 1000 moja wala mbili mbili wala tano, akawa mwizi. Baada ya muda akanunua kiwanje, ima viwanje au kujenga nyumba kwao. Umefahamiana eh? Wanawake wengi wanapowekwa kwenye mali za waume zao, wanapowekwa kwenye mali za waume zao, basi wanaiba. Au mwanamke anafua ndani ya nguo ya mumewe zimo pesa, basi anaziweka. Akiona kimya mwezi mzima hazijaulizwa, anazihesabu za kwake. Huu ni wizi, na mwanamke huyu si mwema, kwa sababu hachungi mali ya mumewe, bali anaiba. Lakini wa auladahu, na awachunge watoto wa mumewe. Mfahamiana vizuri. Haki ya mwanamke ya wajibu kumfanyia mumewe mojawapo ni kuwachunga watoto wake. Watoto wa mume anawasimamia, waswali, waende madrasa, anawasimamia usafi wao, malaji yao, na yote haya ayafanye kwa ajili ya kutafuta radhi za mumewe ili apate radhi za Mola wake, kwa sababu mwanamke akizikosea radhi za mume wake, basi linalofuata ni kukosea radhi za Mola wake. Kwa hiyo haki ya pili hiyo ambayo anatakikana mwanamke aijue ni wajibu kwake kumfanyia mumewe, antasuna irdhahu, ahifadhi heshima ya mumewe, wa antara malahu, na ichunge mali ya mumewe, wa auladahu, na watoto wake, yani watoto wa mumewe. Haki ya tatu inayolazim juu ya mwanamke kumfanyia mumewe, antusiahu bitaqwallah, yule mwanamke amuhusie mumewe kumcha Mungu. Sio kwamba anamjua mumewe ni mwizi, anampa nguvu kamwe ili akaibe zaidi. Hapana. Antusiahu bitaqwallahi ni kumuhusia yeye kumcha Mungu, fi sirri, katika hali ya siri, wal alaniyati, na ya dhahiri. Mumewe anatoka kwenda kuchuma, afanye kama alivyokuwa baadhi ya wanawake wema kwa waume zao wema. Anatoka nyumbani, anamwambia subiri, anamnasihi, wende ukachume cha halali yako, kwa sababu sisi kuvumilia njaa hapa duniani tutaweza, lakini hatuna uwezo wa kwenda kustahimili ndani ya moto wa Jahannam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kullu lahmin nabata mina suhti fannaru aula lahu, nyama yoyote itakayozidi mwilini kwa chakula cha haramu, moto ni bora kwa nyama hiyo kuliko pepo. Kullu lahmin nabata mina suhti, kila nyama itakayozidi katika mwili ukanenepa ukawa mnene ukafanya tumbo, lakini kumbe kwa mali ya haramu, fannaru aula lahu, basi nyama hizo zilizozidi, yani ndo mtu mwenyewe kuingia motoni ni bora kuliko kuingia peponi. Kwa hiyo huu ni wajibu wa mwanamke dhidi ya mumewe, amnasihi juu ya kumcha Mungu fi sirri wal alania, kwamba amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ittaqillaha haithuma kunta, popote ulipo muogope Mungu, kwa maana mtangulize Mungu mbele, iwe kama unamuona, na kama humuoni basi yeye anakuona. Kuna watu fulani walipewa gari kuchukua biashara ya tajiri, lakini watu hawa wakawa naiba ule mchele wanaochukua kupitia paipo, na paipo mnaijua nyinyi, ukiitia kwenye polo na imekazana, si unatoka tu, unatoka mchele kama mfereji, mnasema. Sasa ikawa wale konda wanaiba mchele wa watu, Wakirudi jioni, kila mmoja ana kifurushi cha kilo 25 hivi. Sasa mwanamke mmoja mcha Mungu akakataa kuupika ule mchele anaoiba mumewe, na akaonekana mpumbavu kweli kweli. Mume kesharudi kuchuma, analeta mchele mwingi, yeye hataki kuupika. Lakini kwa bahati nzuri yule mume baadaye akajizuia, akasema kwangu haupikwi, kwa hiyo mimi simo. Unaona, sikamnusuru, kamnusuru. Lakini ukiona mwanamke yuko ovyo, anamjua mumewe hana mpango wote, na anasikia sikia hasa na anaonesha dalili ni mwizi, anamletea chakula cha kuiba wala hajali. Au anajua mumewe mshahara wake mbona ni mdogo, hata 350,000 haufiki, lakini mambo anayofanya mbona ni makubwa, ni mwizi. Lakini hamnasihi kuwa usiibe, anahisi kapata mume mwenye kazi nzuri, pengine askari, pengine yuko bandarini, pengine yuko uwanja wa ndege na mahali mwingi mwenye pesa nyingi za kuchota. Kwa hiyo anahisi kapata mume mzuri, na watu wanamuonea choyo kwamba fulani kabahatika mumewe ana kazi nzuri. Kumbe kazi nzuri yenyewe ya kuiba tu, kila siku anaibia umma. Sasa mwanamke huyu anakuwa sio mwema, sio mcha Mungu, kwa sababu hamuhusii mumewe kumcha Mungu kwa siri yake na kwa dhahiri yake. Tufahamiana vizuri hapo eh? Haki ya nne inayolazim juu ya mume afanyiwe na mkewe, kwamba mke amfanyie mumewe, antatazayana lahu, ajipambe yule mwanamke, ajipambe kwa ajili ya mumewe, asikae msiba msiba. Umefahamiana? Mume atambue uzuri wa mkewe, sio uzuri wa mkewe mpaka kuwe kuna harusi kwa kwenda kuchezea wale wanaitwa mashehe waimbaji. Maana siku hizi hata iwe kazi yako kuimba unaitwa shekhe, na ukiona unaitwa shekhe na huna ilmu kwa sababu tu ya kuimba au huni mwingine, we umedhalilishwa vibaya sana, huna habari tu, hata kama utaandikwa shekhe fulani, lakini ikifunguliwa unakata viuno na maiki unacheza kama wanavyocheza kina mama au kuliko, au wewe ni fundi zaidi. Ushehe huu ni kudhalilika na kudharauliwa. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hiyo wajibu, yani haki ya mwanamke inalazimu kumfanyia mumewe, mumewe ajisikie raha kaoa. Kwa hiyo antatazayana lahu, kujipamba kwa ajili ya mumewe, tena ajipambe kweli kweli. Wa antuhassina muamalata walidaihi, na afanye vizuri kushirikiana na wazazi wa mume. Baba wa mume, mama wa mume ni baba yake na mama yake, awafanye hivyo. Wale baba na mama wa mume wahisi mtoto wetu kapata mke. Na mwanamke akiwa hivi, basi lazima baba wa mume na mama wa mume watampenda. Lakini leo mwanamke hamjui baba wa mume, hamjui mama wa mume. Kumbe yule mume akimpa pesa mama yake au babake, yeye anakasirika na yuko tayari kumwambia babako mchawi. Akija humu watoto huwa wanaumwa, au mama yako ni mchawi, akija humu watoto wanaumwa. Tena baadhi ya wanaume fedhuli ovyo kabisa huanza kumchukia mamake na kumchukia nani? Babake. Kisa na sababu kwa mtu wakuja na kuweza kuondoka, leo nakutaka, kesho sikutaki, na lazima utatoa talaka, kawa na maana zaidi kuliko babake na nani? Na mamake. Kwa hiyo miongoni mwa wajibu, yani haki ya mke kumfanyia mumewe, antuhassina muamalata walidaihi, afanye vizuri kushirikiana na wazazi wa mume, baba na mama, wa akaribihi, na akarabu wa mume, au na akarabu wale wa mume, watu wa karibu, mandugu, maami, madada wale, makaka, mababu, mabibi, awatie mikononi kwamba wawe ni kama wamezaliwa kwa baba mmoja na mama mmoja. Hili ni kwa ajili ya kumweka sawa mume ahisi na yeye kapata mke. Lakini na wanaume wengine nao ni fedhuli. Yule mkewe kumfanyia wema baba yake na mama yake, wao huwa wanakereka. Mnasema lipo hili. Na wanaume wengine fedhuli wa kutupwa huwa wanakasirika mkewe kwenda kumsaidia mama yake mwenyewe aliyemzaa, kwamba huwa anataka asiende kwa mamake wala kwa baba yake asimfanyie wema, au asimfanyie wema wala kumchangamkia ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, wala hakuna shaka pengine labda kuna utovu wa adabu unaoshakiwa kwamba hapendi tu, kwamba anataka iwe ni mke wa kipekee pekee, kama walivyo wanawake wengine, na wao husema mimi nimeolewa na fulani tu, kwa hiyo ninayemtambua ni kaka yenu tu. Lakini anashindwa kujua pengine yule mwanamke kwamba aliyemzalia kizuri kile, kama pengine kamchukia mkwe wake mume ya yule wa kike, hajui aliyemzalia kizuri kile mpaka akakipata ni yule baba na mama. Kwa hiyo haki ya nne hiyo tunaona kwamba mwanamke antatazayana lahu, ajipambe kwa ajili ya mumewe. Hatakiwi mwanamke kukaa kidumedume, mkono wake hautambuliwi kuwa ni mkono wa mwanamke, hauna hina. Na mkono wa mwanamke unapokosa rangi na mume anakuwa ni mal'un, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema laana Allahu almutashabbihati minan nisa'i birrijali, Mwenyezi Mungu amewalaani, hawataki kabisa wanawake ambao wanajishabihisha, wanajifananisha na wanaume. Hata ile wanja inamshinda kuingiza, hata ile hina inamshinda kuingiza, hana lolote. Ukitazama shingo hamna chochote shingoni, sikioni hamna chochote, yuko ovyo kabisa. Mwanamke huyu anakuwa ni mal'unu, hajui kujipamba. Mefahamiana? Wanja hajui kuitia. Wanawake wengine hajui kutia wanja mpaka kuwe kuna harusi isiyomhusu, mpaka awe anaenda hospitali, mpaka kuwe maulidi, mpaka awe anakwenda safari, ili konda apate kumuona. Lakini kwa mumewe haramu huona mapambo. Kuna mtu mmoja alikuwa mkewe hajipambi, nafahamiana eh? Sasa siku hiyo akamwona mtu kajipamba sana, kavaa nguo nzuri, hajapatapo kumuona. Sasa wakawa yule mwanamke anatoka, yule mume anakwenda nyumbani. Yule mume akampita kidogo yule mkewe. Yule mwanamke akasema, ndo hunioni? Akasema, mimi kwa sijakujua kuwa ndo mke wangu wewe, kwa sababu toka nikuoe sijapatapo kukuona ukajipamba hivi, rudi. Tumefahamiana kwamba hii ni dhulma kubwa. Iwapo mwanamke atashindwa kujipamba kwa ajili ya mumewe, amefanya dhulma kubwa kabisa, kwa sababu huyu mkewe kama hatoona uzuri kwake akauone wapi? Huu uzuri akauone wapi kama hatoona uzuri wa mkewe? Na pengine mke wenyewe ndo yule yule bendera ya sheha mmoja tu. Tumefahamiana? Kwa hiyo wanawake wengi wako ovyo kabisa. Antatazayana lahu, ajipambe yule mwanamke kwa ajili ya mumewe, isiwe asubiri harusi ya mwenzake ndo anatafuta hina, ndo atie piko, yanamhusu nini? Au ndo ajiende uchi. Lakini vile vile wa antuhassina muamalata walidaihi, afanye vizuri kushirikiana na wazazi wa mumewe, wa karibihi, na karabu wa mumewe. Lakini haki ya tano ya wajibu inayolazimu kwa mume afanyiwe na mkewe, yani inayolazimu kwa mke kumfanyia mumewe, antardha bil yasiri, ni yule mwanamke kuridhika kwa kichache akipatacho mumewe. Antardha bil yasiri ni kuridhika kwa kichache akipatacho mumewe.
Kwa sababu imethibiti hadithi, la yandhuru Allahu ila mra'atin la tashkuru li zawjiha, Mungu hendi kumwangalia kwa jicho la kumrehemu mwanamke yoyote asiye shukurani, yani asiye msifu mumewe kwa kile anachompelekea nyumbani. Wa hiya la tastaghni anhu, naye hatosheki, kila anachopelekewa kichache tu hafurahi. Kwa hiyo antardha bil yasiri, aridhike kwa kichache akipatacho mumewe. Ndo maskini aridhie maisha hayo, kwa sababu ni ya mpito tu haya, atafute maisha mazuri ya akhira. Wala tukallifuhu ma la taqata lahu bihi, wala tukallifuhu, wala simlazimishe huyo, ma la taqata lahu bihi, yale ambayo hayawezi hayo. Asimwambie hapa lazima unipe kitu fulani. Hili ni kosa kubwa, mwanamke huyu atakwenda kuadhibiwa vibaya sana motoni, mwenye kumlazimisha mumewe kwa jambo asiloliweza, mpaka mume anafika kudanganya, anafika kupanda presha, anafika kuiba. Wala tukallifuhu ma la taqata lahu bihi, wala simlazimishi mumewe kwa lile ambalo haliwezi hilo. Lakini haki ya sita ya wajibu kwa mume afanyiwe na mke wake, kwa maana mke amfanyie mumewe, alla ta'adhana li ahadin, asimruhusi mtu yoyote kuingia fi baitihi, ndani ya nyumba ya mumewe, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa yake. Popote mume atakaposema mtu fulani asiingie au simuingize mtu bila ruhusa, pengine ana wasiwasi naye, au ndiye yule anayeweza kutia message kwenye simu yake, au ndiye yule anayepewa taarifa kuna kadha kadha leo anakuja kumkutia nyumbani, tena pengine na chakula kawekewa, atakuwa na dhana gani na upendo gani mwanamume huyu dhidi ya mke wake? Kwa hiyo alla taadhana, asimruhusi li ahadin, yoyote kuingia fi baitihi, ndani ya nyumba ya mumewe, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa yake. Haki ya saba inayolazim kwa mume afanyiwe na mkewe, kwamba mke amfanyie mumewe, alla tamunna alaihi, asimsimbulie yeye, bima tunfikuhu mimma liha, kwa kile anachokitoa yule mwanamke katika mali yake, fi baitihi, ndani ya nyumba ya mumewe. Asije akamsimbulia, kapeti hili mmetafuta mie, sijui kitanda mmetafuta mie, una lolote unalotafuta, kazi yako ni kulala tu. Umefahamiana? Au wanawake husimbulia mara nyingine kwenye chakula. Umeambiwa wakati wa kulima ukalime, hukwenda, toa pesa hukutoa, saidia kwa nguvu hukwenda. Sasa mwanamume mmoja aliambiwa akasaidie kupiga makongo ya viazi, akasema hawahi. Mwanamke akajitahidi hivyo hivyo, hata vilipokuwa tayari, basi siku ile anapewa chakula viazi, akaambiwa hivyo kula kama na kama hiyo kula utaweza. Akasimuliwa pale, lakini ndo hapanuniki, njaa muuma atafanya nini? Lakini kweli, lakini vibaya. Tumefahamiana? Akasimbuliwa hivyo kula, maana ndo unaloweza tu hilo. Sasa utajidai kuhamaki, lakini kweli ushaambiwa, lakini kwa mwanamke lilikuwa ni kosa. Na wanawake wengi tabia hii ya kusimbulia simbulia wanayo. Kwa hiyo alla tamunna alaihi, asimsimbulie yeye, bima tunfikuhu min maliha, kwa kile akitoacho, yani anachokitoa yule mwanamke katika mali yake ndani ya nyumba yake. Kwa sababu mwanamke ana udhaifu wa akili. Inawezekana ikawa kanunua kitu lakini kaukopesha, akija akikereka atakuwaziri mbele za watu, tena pengine kwa 2000 tu, unipe pesa yangu. Haki ya nane ya mwisho katika muhtasari wa haki hizi za mume zinazolazim kufanyiwa na mke wake, kwamba mke amfanyie mumewe, antatahammala adhahu, yule mwanamke astahamilie maudhi ya mumewe, kwa sababu bila kustahamiliana katika ndoa hamuishi. Wanawake ndo wote ndo hao hao, mama mmoja, wanatokana na asili ya mama mmoja ambaye kaumbwa kutokana na ubavu, katoka kwenye ubavu wa shoto wa Adam. Na Mtume akatoa tahadhari mapema kwamba istausu bin nisai khaira, usianeni nyinyi wanaume hawa wanawake muwafanyie mazuri. Istausu bin nisai khaira, usianeni nyinyi wanawaume hawa wanawake kuwafanyia mazuri. Fa inna almar'ata khuliqat min dhilain, kwa sababu mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu tena uliopinda. Wa inna awaja shay'in, na hakika kilichopinda zaidi, ma fi dhilai, kile kilicho katika ubavu, alahu ni kile kilicho juu ya ubavu, yani ulimi. Tumefahamiana eh? Wao tabia zao ziko hivyo, lakini pamoja na hivyo wanatakikana wastahimilie maudhi ya nani? Mume. Sisi wanaume tumehusiwa tuwafanyie mazuri na kuudhi sio kuzuri, lakini na wao tukiwaudhi wanatakikana wafanye nini? Wastahimili. Si tumepita huko namba 8 ya juu, mwanamme astahimili maudhi ya nani? Mkewe. Lakini na wao wajibu wao ili ndoa idumu, wastahimili maudhi ya nani? Mume. Kwa hiyo antatahammala adhahu, yule mwanamke ayastahimilie maudhi ya mumewe. Si kwamba kila maudhi yastahamili tu, kuna maudhi hayastahimiliki kwa sababu ni ya shari, yanaleta madhara, Mungu kayakataza. Lakini yale ambayo tu yatamfanya asifurahi kwa muda, basi ayastahimilie ili ndoa idumu. Na afikiri kwamba hata mama yake asingelistahimili maudhi ya babake, yeye mke asingelizaliwa kwa baba yule, wangeliachana zamani, mama yake akaolewa kwengine. Lakini mpaka kufika yeye kuzaliwa kwa baba yule, basi mama yake alistahamili maudhi ya mume. Kwa hiyo na yeye mwanamke astahimilie maudhi ya nani? Ya mumewe. Wala tufshia lahu sirra, wala asimtolee siri zake. Kama tulivyoona, wewe mwanamme huna haki ya kumtolea siri mkeo, hasa za kitanda, na yeye hana haki hiyo mwanamke kukutolea siri zako, hasa za kitanda na hata za umaskini. Sio tena kila anayekuja hapa tokea asubuhi hatujala, tokea hivi, yani malalamiko tu, astiri stiri ile aibu. Tumefahamiana eh? Asiwe ni mtu wa kuropokwa tu. Wala tufshia lahu sirra, wala asimtolee siri zake, asimtolee siri zake kwa kukusudia kumwaibisha. Na anaweza kutoa siri kwa baadhi ya wakati, nini siri kwa matatizo ya kinyumba ambayo hapana budi aingilie kati mtu mwingine ndio yakae sawa, pengine mwalimu au daktari au mahakamani au kwao kupeleka kesi. Hili ni swali jingine, lakini asijikalie barazani ikawa kazi yake ni kuropokwa tu, kutoa siri za mumewe mpaka ikawa amevaa nguo kumbe hana nguo. Kwa hiyo huu ni muhtasari wa haki za mume zinazolazim kufanyiwa na mkewe. Kwa lugha nyingine, haki za wajibu juu ya mke kumfanyia mumewe, ambazo muhtasari wa haki hizi ni 9, ni 8, lakini zipo zaidi ya hizi, kama vile ambavyo zimetangulia haki mbadala zinazolazim kwa mume kumfanyia mke wake. Kama tulivyosema, hii ni haki sawa kwa wote kwa mujibu wa aya. Ala kulli hali, kwenye darasa hili tutaweka hapa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe kuzitekeleza hizi haki sisi kwa wake zetu na wake zetu kuweza kuzitekeleza haki zetu. Semeni amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam.
Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat alahyai minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.